All the Nigerian content creators. You have to put the word Kenya into your mouth because we are coming to beat you.
In your mouth. Yo.
Tutawapiganisha kwani ni kesho.
Ugao, ugao.
Oga.
And we come and beat you up kwa Twitter.
Na tuwapige Twitter. Wagwan, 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 mtu wangu. Welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu, Manu Reports, your number one young football reporter.
And this is Home Podcast, Homeground Podcast.
Ground. Home Ground Podcast.
Na kaa hutujui, leo tunataka kufanya ujue ball ama namna gani.
Achana ball. Namna hiyo ndugu yangu.
Talking of ball, kuna timu ambazo zimekuwa zikitufurahisha in and out of Kenya.
Yeah.
These are our national teams.
Yeah.
Our national teams zimekuwa zikifanya.
I think we should be specific. Our junior national teams, our rising starlets, the teams that have been making us proud. To be genuine.
Kwani hupendi akina senior teams?
Okay, I love them. Hata sijui nani ananiuliza hiyo swali. Nani ananiuliza hiyo swali?
Kwani mimi ni nani?
Okay. Wewe si unakuanga always against the senior teams.
Me, I always want performance. Nawapenda, now they break my heart every time I
Ulibreakiwa?
invest my feelings on them.
Wanakufanyia hujuma.
Wananifanyia hujuma. Mimi kama shabiki ndio naumia.
So move on basi.
Lakini kuna team, niende wapi?
Move on.
Niende wapi sasa?
Kama watu wanaenda wanakimbilia Qatar.
Ndio maana nakimbilia the juniors.
Yeah?
Ndio maana nakimbilia the juniors.
That's why I settled kwa the juniors. The junior baby girls na the juniors, the junior juniors, baby boys.
Baby boys. Yeah.
Baby boys.
Yeah.
Wenye Manuel kataa.
So
La, jaribu. Jaribu. Jaribu.
sinaona vile natishi yangu, ah? Si mmeona?
Jaribu.
Mmeona in front of the camera, sawa. Tebu kwanza name for the 25 man squad of AFCON.
So it's official.
Named by Salim Babu.
It's official. Tulingoja for a week after the camp imefungwa.
Yeah. Yeah.
Tulianza kuona players wengine waki go back to their teams, of which pia wote walienda.
Yeah.
Si wote walienda kwa timu zao, but kuna wenye walikuwa retained for the squad ambayo inafaa ku travel to Egypt for the AFCON under 20.
True.
And this is the exclusive list of the AFCON under 20 for the 2025 AFCON, the squad yenye ina represent Kenya.
In.
In goalkeeping capabilities and in goalkeeping shughulis, we have Kevin Oduor from Nairobi United, big up yourself.
Yeah. Yep.
Wycliffe Oduor from Bidco United.
Like kwanza huyo, like I think it's a loss for Nairobi United.
It's not a lot.
Mozart and the NSL Premier League, NSL Super Cup, Super League, sorry.
Wanaenda kuleta AFCON.
Anyway, all the best to the boys. Yeah.
Wycliffe Oduor, Bidco United.
And Oduor alikuwa Naivas.
Oh, walimpoach huko.
Walimpoach huko.
Bernard Jairo, Kariobangi Sharks.
Yeah.
Hao ndio the goalkeepers ambao tumekuwa tukitegemea. Na before tuende kwa the defenders and stuff, kuna goalkeeper alikuja late, mrasta mrasta hivi.
Ule Joel toka Netherlands.
Huyo alitoka Netherlands, hajamake kwa kikosi, kulienda aje?
Na nilikuwa nasikia ni mzuri. I don't know, maybe
Mi nimeonaona mapicha amestretch hapa na pale.
kwanza kuna ingine alichukuliwa, ilikuwa deadly hiyo.
Alafu man, kulienda aje huyu goalkeeper haku make it?
I think Salim saw he wasn't enough because if you're not in the traveling squad, in the team that has been named for the AFCON, maybe you're not good enough.
The final squad. Manze,
That's a provisional squad.
No.
the
The main
The main squad.
provisionals, the main squad sasa yenye na the squad yenye na travel,
Then kucheza AFCON. A 25 man.
the 25 man squad. Na kulingana na rules and regulations, inafaa wenye watakuwa funded na CAF, hizo ma accommodation na everything ni 21 players. Alafu sasa FKF ikaamua itasponsor the other four ijaze.
Haina shida. Yeah.
So kulingana na nini ni wa 21 ama 22 players walikuwa wanapaswa kwenda, but walipewa ruhusa na CAF wanaweza include players extra, lakini Wakuwe ni hao wata take care of them.
Wa fund, yeah. Yeah.
So yeah man, that is the goalkeepers. Defenders, we have Baron Ochieng, Sofapaka captain, who is the assistant captain.
Yeah. They'll also miss him. Yeah, they'll also miss him.
Sofapaka watamiss huyu kijana kwa sababu pia hapa mbele si kuzuri. Humphrey Obina, Murang'a Seals. Kuna Jackson Imbiakha, alikuwa Mombasa Elite, kwa sasa hajulikani yupo wapi.
Inaitwa Mombasa United.
Sasa si Mombasa Elite, Mombasa United.
Yeah. Yeah.
Joseph Bate, Mofa. Manzur Okwaro, KCB, huyo alikuwa hadi kwa the national team ya Benni McCarthy, na Benni anapenda huyo boys.
Who made his debut? The national team ya McCarthy, yeah. Anampenda vibaya.
Amos Wanjala, kijana kutoka Athletic Torrellano CF kule Spain. Kijana ni captain pia kule.
Captain Skipper.
Ni captain Kenya, ni captain Spain.
But
Na hajakuwa kwa provincial squad, hajakuwa kwa camp, ana travel.
From Spain.
Alicheza game jana Sato.
Like ilikuwa final.
Alicheza Sato, aka travel to Kenya.
Yeah.
Amefika leo Monday. Anafika tu hapo airport anaambiwa bag yako join hii team. Wewe ndio captain wao. Aende yeye ndio captain.
Yeah.
Mr. Nani Mpoa pia yeye ameitwa for the Harambee Stars and Engin Firat.
Yeah. Yeah.
Hakuwa ipewa game ngo. Alipewa exposure. Alafu kuna Telana Ochieng, Ulinzi.
Yeah, then he has been good.
Hawa ndio wale boys, hawa ndio wale boys nilikwambia Ulinzi ilichukua straight from high school.
He has been good, by the way, that boy. Oh yeah.
Imagine hata hajamaliza season ndio huwa ako national team U20.
Wow. Ndio kwa national team U20. Yeah.
Alafu kuna Collins Ochieng anachezea timu inaitwa Horsens.
Najua boy nimemwona akichezea Ongata.
Alikuwa Ongata, alifika aje Horsens?
Bro. Ni mambo ya God manze.
Mambo ya God. Connections na hard work.
Na hard work manze, yeah.
Pia unaweza kuwa na hiyo hard work yako, mapunda zina hazijaipanda ndege na vile zinapiga mboka safi. Na donkeys are not rich na hiyo hard work yao yote.
Bado sijafika karibu na airport.
Connection. Hata kula nyasi ya airport tu. Yeah, midfielders. Midfielders tuko na Kevin Wangaya. Kevin Wangaya Manu.
Kevin Ongaya is the best midfielder in this team. I think so.
Ako timu gani?
Unattached.
Ana work from home.
Anawaka tu.
Ana work from home na anakuja anatoa result.
Na anakuja, eh?
Pia ni assistant, the second assistant captain.
Yeah.
So captain tutawaambia captain Amos captain, alafu Baron na Wangaya.
Amos, Captain, Baron. Yeah.
Alafu kuna Emilio Brian from Ulinzi. Emilio is a good boy.
Yeah, he's a good boy.
Irad Mshindi, Musingu Scorpions captain.
Ish.
Mark Shaban, Gor Mahia, the only thing Gor Mahia wametusaidia nayo. I was expecting more. Humphrey Aroko, Kariobangi Sharks.
Oh, okay. Atafika tu kwenyu.
Humphrey Aroko, Kariobangi Sharks. How unaona aje huyu boys?
Humphrey.
Amekuwa Sweden for trials, sijui alirudi mbona.
Okay, maybe ameambiwa aende.
Na alicheza poa sana.
I think aliambiwa aende alafu sasa ilikuwa ile timu ya kina Stano.
Ama wanangoja afike 18.
Yeah, so like yeah, maybe yeah, something like that. Yeah.
Inawezekana wanangoja afike 18. So Aroko manze anakipiga poa in former highway.
Aruko naye ni mdeadly bro.
Sahii ako Kariobangi Sharks after ametoka tu Sweden.
Ni starter huyo.
Alipiga bao after amerudi tu kutoka Sweden, alipiga bao moja nje ya box moja safi. Aldrine Kibet, Nastic Academy, kijana matata.
Number 10. AK10.
Aldrine Kibet ni kijana mkali sana, huyo tunamtegemea kwa mabao. Then kuna Kelly Okonji Madada, AFC Leopards.
Kelly or Kibet is a 10 to you?
Ah, of course.
Who's your number one starter?
Kibet, Kibet.
Okay.
Kibet, of course, Kibet.
Okay.
Lakini tutakuwa pia na bench moja strong with Kelly akiwa hapo on standby.
Yeah.
Tutafurahia.
Yeah.
Tutafurahia.
Yeah.
So attackers. Umesikia nimetaja FC Leopards, Kelly Okonji Madada.
Sasa unataka kuchachisha hapa kwa benja. Njoo ongeze zote.
Ni one, sema one.
Njoo onekane mkono watu wawili, sisi tuko na mtu mmoja.
Sema one.
Sawa basi 1
Sema one. AFC Leopards. Attackers. Hassan Beja.
2 2.
AFC Leopards, sema tu. Good boy. Ezekiel Omuri, Shabana Torebobe.
They will miss him. They will miss him.
Kijana ya Shabana inamuhitaji.
They will miss him. They will miss him.
But pia sisi tunamuhitaji kama Kenya under 20. Elly Owande anachezea Al Nassr Soccer Academy pale Dubai.
Dubai.
Hii si Al Nassr ya Saudi Arabia.
Ile akina Roro.
Ni sio hiyo, hii ni Al Nassr blue, si Al Nassr yellow, Al Nassr blue ya UAE, United Arab Emirates.
Yeah. Yellow. Yeah.
Nipe hiyo maji.
Na kwanza maliza.
United Arab Emirates iko pale pale hivyo Saudia, ati Saudia.
Maliza kwanza. Nini UAE.
Dubai.
Yeah.
Yaman, alafu kuna William Gitama Bandari.
He's also a good player.
Hey, hey.
Uliona ile reel yenye Paul alimtengenezea?
Bana.
Yeah.
Kijana ni mkali bana. Javan Omondi Ulinzi, Lawrence Ouma.
Yeah. And he's also good. Hadi Javan ni mdeadly, bado anacheza za 10.
Javan ni walikuwa wawili wakitolewa nini?
Na unaona unaringa na players wenyu wa FC na Ulinzi wametoa hapa 3.
Ulinzi huu ni watatu. Ulinzi 3. Alafu Lawrence Ouma Mofa
Huo ni 3 mwingi. Huo ni wa pili wa Mofa, eh.
2. Alafu kuna Oliver Machaka Kakamega Homeboys.
And there Uma scored six goals for Mofa.
Anapiga shughuli.
Anapiga shughuli huko Mofa.
Eish. Alafu Oliver Machaka Kakamega Homeboys, I wish Shuma angekuwa 16 years tungemuinclude hapa. Kakamega Homeboys. So that is the squad yenye ina travel to Ivory Coast.
Yeah.
Ati Ivory Coast. Ivory Coast walishindwa na hizi mambo.
Nini na Morocco?
Kale ka 1.6 billion walishindwa kutoa ka hosting.
Ah, kale kenye ah, yeah, hiyo ndio safi.
Kenya tulishatoa kitambo ya CHAN. Walisema hatutoi. So I think hiyo pesa ndio teams zinakuwa taken care of wakikuja.
Oh,
Hao 21 players. So hiyo ndio team inaenda Egypt for the under 20. Na the team that will make it to the quarterfinals, the 8 teams, they will automatically qualify for the World Cup.
Will qualify. U20 from Africa.
Na talking of from Africa, talking of qualifying for the World Cup U20,
Umeona hiyo group.
The team ndio tufike quarters,
So you have been, yeah, we have been placing Group B, and the teams that we'll be playing against is Morocco, Tunisia, and Nigeria. And sasa
big heads, yani watu wa moto wa moto. Yani Kenya will be playing against Nigeria. Si rahisi hapo.
posi rahisi.
Kusema tu kweli, we will be playing against Morocco.
Tunisia,
Imagine akina Amrabat, akina Hakimi walikuwa hapo. This is another slot. Na we
akina Hakimu wako Morocco.
si ndio Morocco tuko nao.
Yeah.
Then kuna Tunisia.
So tuko na mi naona ni group of death.
This is the group of death. Kwa sababu hizo group zingine, group A kuna Egypt, Zambia.
Yeah. Group A iko na Egypt, Zambia, Sierra Leone, South Africa and Tanzania.
Hao rahisi. Kwanza Tanzania wataona kivumbi hapo.
And Group C iko na Senegal, Central Africa Republic and DRC Congo and Ghana.
Si ushaona team.
However,
Na mbona hii group ya kina TZ iko na team tano?
to I think best losers watatoka hapo.
Okay. So good luck to Kenya manze, hata we wish you success. Hata we don't want luck. Ni success, success, success. Kwa sababu hii group si ya wanyonge.
Yenyewe sio wenyewe.
Na pia timu yetu si ya wanyonge. Umeona camp. Camp imekuwa vigorous.
Camp nayo imekuwa busy manze.
Ma friendly tumekuwa tukipiga, the last one walipigwa na Tusker 3-2, of which si result mbaya. Tusker ni wazoefu.
Hata Tusker, I feel like the competition that made like those two matches against Tusker and Kenya Police, those are the like real, real competition.
Real competition.
That's what they're gonna face at AFCON.
Wapewe watu wazito wazito.
So and I was like, yeah, these are the competition you need. See ati okay, see ati amdharau akina Kenya Police Youth, kina Sharks, but hadi however I was afraid like vijana wakicheza alafu mmoja wao umie.
Hata mimi kwanza hiyo game niliona highlights ya game ya Police, watu walikuwa na get but expect that in a game.
Hiyo ya Police.
Expect that, but I'm sure juu ilikuwa friendly pia walikuwa cautious kidogo. Walikuwa cautious kidogo. What is your take on this group kwanza?
The team. Oh, that group. To me, like, tukiza qualify, tukiza maliza number 2, I'll be happy for that team.
Mimi I wanna see us in the quarters first.
So ukishinda hapo tu umesha qualify.
Good. So we'll be playing Tunisia, we'll be playing Nigeria, we'll be playing Morocco. Ni wapi tunatoa points zote, ni wapi tuna
Ai, hapo kwa Tunisia natoa point zote.
good.
Hapo kwa Morocco tushike point moja.
Alafu tuwe Nigeria.
Alafu sasa tuwe Nigeria ile ile ile.
Oga.
Ama nipige ka draw, we are good to go manze.
Wataamini, they will not believe.
Yeah.
Wacha nikwambie Nigerian Nigerians are noisy.
Me believe in these boys manze.
But I love how Nigerian Wanaitwaje? Football content creators wanakuanga very noisy. But you know what?
They push their football even the mainstream.
Yeah. Do this to all Nigerian oga, all Nigerian nini, all the Nigerian content creators.
Yeah, Naira
You have to put the word Kenya into your mouth because we are coming to beat you.
in your mouth. Yo, ugao, ugao.
Tutawapiganisha kwani ni kesho. Oga.
And we come and beat you hapo kwa Twitter.
Na tuwapige Twitter. Tuwapige
Kenyans on Twitter, yeah. Huh.
online and offline, in on and out of the field.
Yeah. Yeah.
Players wapige na pia mafans tuwapige online.
Yeah.
Yeah man, so me I see quarters. I see us in the World Cups. And that is, hiyo ndio kitu tuko. Na si ati hizi ni vitu tuko na time sana. Hii ni kitu inaanza kesho kutwa.
Yeah. On 16th.
Inaanza 16th, eh?
Yeah.
Manze. Inaanza 16th.
By the way, mnaweza watch pale kwa Football Plus and Super Sport.
FIFA Plus.
Ni FIFA Plus?
FIFA Plus.
Yeah. Na Super Sport. Nyana FIFA, yeah.
Itakuwa Super Sport na FIFA Plus. FIFA Plus ni free. Super Sport you have to spend some chums.
Yeah.
So it is easy.
Na usiende pale unaendanga wewe.
Ai za bure zitapata, hizi tutapata, hizi za bure. Mbona niende ni kwa gate, niende chuom na hii Manu acha niko na hiyo app. Niko na app ya FIFA Plus. Niko nayo kweli.
Mienda
Ndio hii. Nimejipin.
sawa basi.
Niko on.
Na hiyo ingine hiyo ya kuwekelea hiyo.
Hiyo ingine achana nayo, hiyo achana. So mimi nimejipin, pia itakuwa kwa YouTube channel ya FIFA Plus na CAF.
Yeah. And also expect nini highlights at Mr.
Wewe
Dee Africa Channel.
tukiweza tutakuwa tunawa update.
Yeah.
Na pia if you want hot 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 breaking, recently broken news, hot updates about the man, this is the first ever AFCON under 20 that I have my eyes on full time. Mimi, I'll not sleep when AFCON under 20 is happening. I'll be rada and you will be, yes, I'll be rada, you guy, my guy, I will be rada.
You'll be rada. You guys get it. Yeah.
So all the updates zitakuwa pale Manu Reports.
Yeah.
And guess what? You can also follow me at Mr. D
You can also follow us at Home Ground Podcast.
Ground Podcast, manze.
Manze, we are in all platform manze.
Yeah.
Fika hapo kwa TikTok, Facebook na Gram manze, utatupata hapo manze. That's where tutakuwa tunaachilia tu reels manze, tule tu.
Utatupata.
Kama hujui ball, kama hutujui chana na ball.
Mabao, in fact, achana na ball.
Yeah.
In fact, any goal yenye tutameet ya hii AFCON under 20 utaipata kule.
Yeah.
Utaipata kule. We shall be giving you some hot hot breaking news. Na pia follow Manu Reports, ndio na kupea za ndani. Kwa changing room kulikuwa aje?
Yep.
Nani ana complain? Nani ameachwa nje? Nani ameongezwa? Nani hajisikii poa? Nani ameumia? Nani ametolewa? Nani ameongezwa?
Nani, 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 nani?
Yani the what and what's not from Manu Reports. MAW Reports.
Reports.
Ndio manake for all updates.
Yep. Yeah. So talking of the national team, our modern coach,
Modern coach mamake.
yeah, Beldine Odemba, as nikupata wewe zamani nitasemaje, she has resigned.
Ayo ni kuresign ama tu tuseme kupart ways.
Tutasemaje? Okay, I'm a step down. That's the word.
Good boy.
I'm a step down.
Unafikiria ngaka?
Ala nakupiga ngoso. I'm a step down.
Hawezi.
Yeah, I'm a step down as Kenya Police Bullets head coach. Odario, tunaona mpaka alitengenezewa inaitwa kibango ama itangwaje?
Ni kibango ama bango.
Ametengenezewa, yeah.
Bango.
Ametengenezewa na the fans and they are truly appreciate our effort through a period of nini of high performance at Kenya Police Bullets.
Time ilikuwa ifike. Unakumbuka tukiwatch game ya Tunisia na Harambee Starlets pale,
Ulinzi Sports Complex.
tulisema na tukarudia ya kwamba she has to drop one.
Aachilie kazi.
Huwezi shika vitu tatu na mikono miwili.
Ako Kenya, ako high.
Ako Highway
Ako Kenya Police Bullets na Star.
na ako Starlets. So mi pia Highway naona ni kama alidrop.
Ni vile Highway hawaku nini, sababu Highway this year haija perform vile ili perform recently.
Of course, highway. Yeah, true.
So I think ameamua kufocus on one, of which sasa now kila siku nashinda nikisema napenda Harambee Starlets lakini sipendi coach wao. Sijaisema hivyo. Nasemanga coach wao si friend yangu. So sahi we are friends.
This is your friends.
She has my full support kwa sababu now hii energy yote itakuwa generated to one places, itakuwa focused to one places, tutaona vitu best.
Support. Yeah.
Na pia nitafurahia nikiona Demata wa Kayole Starlets bana akiwa kwa national team.
But I want to see new faces in the national team.
Hii mambo ya kuona wasichana wa Kenya Police Bullets wa sita kwa timu moja.
I want to see new faces in the national team. And they say there is transition from boys, from the senior to from the nasema old to this junior boys coming into the national team.
Same.
Also nda kuona mademu wakiingia kwa national team, new faces and young talented.
The same ikue.
I know we have young talented players, manze.
Mi hata by watching two game ya team kaka Kayole Starlets Kibera Soccer, you can see talents.
Yeah, you can see talent, manze. You can spot talent.
So tap in, enda kuna player analalisha hapa. Sometimes our players usiwabembeleze sana kila siku unawapea game.
Yeah.
Waonyeshe wanaweza competition ipo.
They need to perform, yeah.
Yes, so thank you so much for the service that you offered pale Kenya Police Bullets. Umewafikisha higher levels, CECAFA finals.
Yeah. Bahana Joe.
Hata kama walipigwa na ile timu ya Ethiopia, it was walitoka na medal.
Kudos, kudos, kudos. Yeah, it was all it, man.
It was worth it. So asante sana kwa kuamua kufocus na timu yenye si tunapenda, Harambee Starlets, tuletee furaha.
Yeah. And also she was given a goodbye after Kenya Police Bullets smashed Kisumu All Starlets 7-1.
7-0. 7-1.
Yeah, ama hadi hawako wamelipwa. Okay.
Si lazima ukuwe umelipwa ndio upigwe. Unaweza pigwa hata ukiwa tajiri. Kichapo nayo ikikufikia imekufikia.
Ikikufikia imekufikia. Yeah.
Manze.
So Coach Beldine Odemba, we're truly grateful for the work you've done at Kenya Police Bullets. I've been one of the fans at Kenya Police Bullets. I'm truly grateful, manze. And I watch a team in good status, manze. Yeah, and also you can see like she has produced good players, the likes of akina Ozil. Yeah.
Ozil alisema ako soko.
Ako soko, by the way.
Atanunuliwa.
Yeah, so thank you so much. Wish her all the best from the Home Ground Podcast.
Man. Ako na task hapa mbele.
Yeah.
Ako na game on the 20th of April.
Wow, against Cameroon.
I think the more unajua it is the pressure is increasing. The pressure is increasing.
Yeah.
Na ameona acha to focus. So 20th it will be on a Sunday.
Yeah, iko 20th to be on a Sunday. Yeah.
Game kubwa. Sijui mbona wajaanza kuizungumzia kwa sasa, but hiyo ni knockout pia. Tukipigwa tunaenda.
Yes, yeah, umeenda we.
Ni home and away.
Oh, nyangashindo wapi?
The winner on aggregate ana proceed.
Oh.
Na that is the final round, the final stage.
Tukishinda
Tukishinda hii tumeingia WAFCON.
wajoin maboy wetu.
Tukishindwa Cameroon wanaingia WAFCON.
Yeah.
Tumekuwa na friendlies mbili na Ivory Coast tumepigwa 2-0 zote mbili, na Beldine alisema amepata, ame learn the mistakes, ame get the positivities kwa hiyo game, na come hii game next wanapiga kitu safi.
Against Ivory Coast. Tumepigwa tu 2-0, 2-0. Where she went wrong, where she need to change, yeah. Yeah. Hope.
How prepared is this team?
Kwanza kitu ya kwanza, she has a fully talented striking force hapo mbele. Like I don't understand how comes akufunga bao hata moja. I don't understand that. Okay, tumepigwa yes, fair and square, but mbona hata kurudisha bao hata moja in both legs? Those are 180 minutes. You know? So I think anastahili kwanza angalia hapo mbele.
Kwa miguu zote Kenya ikapigwa.
Na sharpen.
Wamepigwa game mbili.
Yeah, in both legs.
Like miguu zote mbili wamepigwa.
Kwa miguu zote.
So like I think anastahili enda sharpen hapo mbele kwa madem. They need to find their weapons, so now they're gonna smash that Cameroon team. However, they'll need to go back into the drawing board.
Hey, do we have that time, man?
I feel like amekuwa na hiyo team. So anajua like where did I go wrong.
Mimi nimekuwa nikitetea Gentrix alipewa 45 minutes did
She's played like 90 minutes ile game ile yenye alipiganga huko ni Tunisia.
Alicheza 90 45 bado.
Alicheza 45, akupiga bao.
Hii friendly pia alicheza 45 second leg.
Ipiga 45. Like I feel like those are a lot of time.
That is enough time to prove yourself that you are capable of this work, of which tumeona labda kidogo tumekutetea hii ligi ya Tanzania kidogo inakufanya unakaa mvivu.
Yeah. Na ndio maana nilikuwa nakwambia if a player deserve that position, apatiwe.
Na mimi sioni sasa mtu deserving. I think we need a new face pale.
Yeah, so ndio nakwambia like alete news, aguzishe tu ile.
Mi na kuna mtu mimi ninaweza ka propose, Faith Mboya.
Yeah. Faith. Okay, wait.
Mpe 10 minutes.
Will yeah.
10 minutes. Tuone Faith Mboya anafanya kazi poa.
Yeah.
Yeah. So 20th of this month, which is 20th of April, 420 kwa wale watu wajanja kidogo, 420 wanajua ni mambo gani. Na usilete hizo vitu zako za 420 kwa grau, utafanyiwa ile kitu. So 420, wewe ukiwa busy 420, ukishamaliza mambo yako kutokea grau, tushangilie timu yetu.
Kwanza mimi usinikaribie mimi. Yeah.
Yaman. 420 Harambee Starlets itakuwa inachezwa na Cameroon. Cameroon wanaitanga the Indomitable Lionesses.
At Indomitable Lionesses.
The Indomitable Lionesses, eh?
Yeah.
Alongside the Harambee Starlets. Let's see who is who pale, who is going to the WAFCONs.
Yeah. Yeah. Anyway, yeah. Uko na kitu kuongezea hapo?
Yeah, niko na kitu ya kuongezea. Benni McCarthy amekuwa kwa camp full time.
Oh, bedhele, hey, mbona tumesahau.
Benni McCarthy amekuwa kwa camp full time. Na anafurahia kazi yenye amekuwa ana support Babu vizuri sana, of which yeye amekuja kazi yenye alisema atakuwa akifuatilia hii under 20 kwa karibu tu.
Yeah. Hadi niliona mpaka anaenda game, alienda hii game hii Mozzart Cup, kuna game zilikuwa zinachezwa mbili Mombasa on Saturday, Gor Mahia versus Bandari and Denmark versus Kariobangi Sharks.
Yeah.
He also witnessed that match.
I think alikuwa I think sijui anaweza tuambia better, but I think alikuwa ameenda kuona Omala juu pale NTV Sports On aliulizwa, do you think kuna player anaweza replace Olunga? Akasema so far hajaona.
Okay, mi sasa sema ameenda kuangalia Omala because sikia, I don't think ameenda kuangalia Omala because like there are a lot of strikers in Kenya.
Ina juu.
Ukisema like utaniambia tu because umeambiwa sijui ati na Dan ama na Manu sijui ati Omala is a good striker utaenda kumwangalia. I feel like with the nini hiyo bench boost yenye alikuja nao, aende angalia as many games as possible.
Of course na yeye hutokea, of which hata hiyo game.
Yeah. So like I which I'm happy for him mpaka anaenda naangalia zoezi ya U20, you know? Like kudos, now that's called leadership, that's called exploiting players.
So mbona unasema hakuwa ameenda kuona Omala?
Like usiniambie ameenda kuangalia Omala peke yake. Aje.
Nani mwingine anaweza kuwa ameenda potential?
Ali, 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 Ali.
Unajua tuko na Kenya tuko na nini sawa, but
Kuna huyu Emmanuel Osoro na nini wa kuna Benja huyu wa anaitwa Benja, kuna huyu player mwenye amekuwa akishine for Bandari.
ni talanta.
Like there are a lot of players manze. No.
Yes, but
Alafu like kama yeye mwenyewe amefind it hard to replace Olunga.
ni jua hajaona watu wengine.
But however I feel like usiniambia out of 22 44 players ameenda tu kuangalia player mmoja.
So acha aone watu wengine tuone. Inawezekana mse.
Ah, ni.
Inawezekana.
Ni, I refuse to agree with that.
Yes.
Hawezi kuwa umeexploit fare kutoka hapa hadi sijui Mombasa
Unaweza. Season ni bao unaenda kuletea team.
because of what? Umeenda kutafuta player mmoja.
Na si uko nao wengine already.
You don't have all the players.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwacha kondoo 99 akaenda kutafuta ile moja.
Check it. Ah.
Mchungaji.
Unaona
Mbona una misquote scriptures?
Okay, toa Yesu sema mchungaji.
bas we back to the nini to the main focus.
Alan, wewe si wewe unahubiri hapa.
To the main focus.
Hata ukitoa Yesu pia mchungaji bado umemisquote.
Alan, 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 tuachane na hiyo story.
Si aliacha hizo zingine akaenda kutafuta hiyo moja lost. Na sio Mala was a lost one, si hakuna.
Check it, we edit your part. So, usiniambie umeenda kuangalia 40 nini one player out of 43 players. That's the highest stupidity manze.
Unaweza. Kwani Tuchel aendagi kuangalia akina Braithwaite
They are Oh, so anaendanga anaangalia tu hivi, anaendanga anatafuta hivi game ya nini?
Everton?
Game ya Everton na Newcastle, anaendanga tu anaangalia nani? Brother.
Sababu ni potential.
Anaenda aliona hapo ban.
Si sawa.
Like dan. Hata hey, ukienda kuangalia game unaona unaangalia player mmoja.
Leo vita. Kama niko na use na yeye.
But you are going to select a team.
Yes.
A team yenye ni ya mtu mmoja.
Hapana, si ameenda game mob.
You need to replace. You need game ni mob ni ngapi?
Ameenda game mob.
Game mob ni ngapi?
Si tulikuwa na hii game ya K-Sharks na Gor.
K-Sharks na gani ingine?
Aya, ametokea game ya nini? Ametokea hizi game za U20, mafriendly zote zimekuwa zikichezwa.
Hakuna game ingine ameenda. Na sasa unataka kuniambia hizo ni game ngapi hizo?
Na si aliona Tusker, si aliona Police, si aliona K-Sharks tena.
Sijakata. Game wewe unajua game zenye ametokea? Unataka kuniambia hizo friendly zote ametokea?
Yeah.
Uko sure?
Siko sure.
Ndio hiyo sasa. Mimi yenye nimeona tu ametokea ni friend, ni hizo ma training.
Na si training ilikuwa inashikanishwa na friendly.
Oh, training inashikanishwa na friendly done.
Eh.
We, Mr. Director. Tufungieni hii kitu wazee.
Huyu mtu
Huwezi niambia ameenda kuangalia player moja, yani uongo.
okay, alikuwa ameenda kuangalia ngapi?
Of course ameenda kuangalia, okay, kama angekuwa anaenda kuangalia player moja, angeangalia game ya Denmark na Kariobangi Sharks.
Funga soko, funga soko, funga soko, funga soko.
Si umeagree hiyo? Yeah. Ati ameenda kuangalia Omala. I'm a Gor Mahia fan but I cannot agree with that.
Sawa. Sawa.
Tumeona sanze na nasemanga tumia hata group ya shule yenu, tumia principal wenyu, tumia nini ya kanisa, group ya kanisa, na tumia everybody manze.
Hata chama, hiyo chama yenu ya wamama.
Yeah, sure. Hata chama yenyu ya mama manze, tumia na manze. We really really appreciate that work from you. Hope to see you next time. My name is Manu.
And my name is Mr. D.
Thank you so much. See you next time.
What? Bro, what are you talking about, man?
Kama unijui jina, wachana ball.